Lavrov anasema mkutano wa nchi tano za pembezoni mwa bahari ya Kaspi kufanyika Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Russia amesema kuwa mkutano wa nchi tano za pembezoni mwa bahari ya Kaspi utafanyika Russia, katika hali ambayo baada ya kuanza vita huko Ukraine Februari 24 mwaka jana, nchi za magharibi zilifanya juhudi za kuipatia Ukraine silaha nzito na nyepesi, huku zikishadidisha vikwazo dhidi ya Russia ili kuitenga Moscow kimataifa. Lakini uhusiano wa kidiplomasia kati ya Russia na nchi mbalimbali unashuhudiwa kuongezeka siku baada ya siku. Waziri wa mambo ya nje wa Russia ameeleza kuwa vikao vya mara kwa mara vya mawaziri wa mambo ya nje wa nchi tano za pembezoni mwa bahari ya Kaspi vitasaidia kuimarisha ushirikiano wa kikanda na kwamba Moscow ina jukumu la kuandaa vikao vya aina hivyo. Waziri wa mambo ya nje wa Russia amesisitiza kuwa jukumu kuu linalolikabili eneo la Kaspi ni kutekeleza haraka mapatano na ubunifu vilivyofikiwa baada ya mkutano wa sita wa Kaspi na katika mkutano wa pili wa uchumi wa kanda hiyo. Mkutano wa sita wa nchi za pembezoni mwa bahari ya Kaspi ulifanyika Juni 29 mwaka jana huko Ashgabat, mji mkuu wa Turkmenistan, kwa kuhudhuriwa na marais wa nchi tano za pembezoni mwa bahari hiyo ambazo ni Iran, Russia, Turkmenistan, Kazakhstan na Jamhuri ya Azerbaijan. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba naibu waziri wa mambo ya nje ya Russia ametangaza kuwa Marekani bado haijampatia waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov visa ya kuingia nchini humo kushiriki katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mjini New York. Sergei Ryabkov amesema kuwa Marekani bado haijatoa visa kwa ujumbe wa Russia unaoongozwa na waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov unaoelekea New York kushiriki katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Afisa huyo wa Russia ameendelea kueleza kwamba Moscow haina msimamo wowote juu ya kufichuliwa na kusambazwa nyaraka za Pentagon, lakini haiwezekani kukana usambazaji wa maksudi wa taarifa bandia uliofanywa na Marekani yenyewe. Ryabkov amebainisha kuwa kwa kuwa upande wa pili katika mzozo uliopo ni Marekani na kwa kutilia maanani ukweli kwamba inaendesha vita vya mchanganyiko dhidi yetu, upo uwezekano wa kufanya hila kama hiyo kwa madhumuni ya kumpotosha adui yake, yaani Russia. Mimi sitoi madai yoyote, lakini ninakiri kuwa aina zote za dhana zinaweza kufikirika hapa. Wakati huo huo, bunge la Russia la Duma limetangaza Jumanne kwamba ubalozi wa Marekani nchini Ukraine umekuwa ofisi ya ugani ya Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo Pentagon, ili kuendeleza malengo ya kijeshi na kibiolojia ya Washington. Vyombo vingi vya habari vimeandika kuwa Pentagon inaendelea kuchunguza kuvuja kwa taarifa kwenye mitandao ya kijamii zinazoelezea hali ya wanajeshi wa Ukraine na mipango ya Marekani na NATO ya kuwaimarisha askari hao. Gazeti la New York Times limeripoti kuwa inavyoonekana nyaraka zinazohusiana na mapema mwezi Machi zimesambazwa kwenye mtandao wa Telegram na waungaji mkono wa serikali ya Russia. Kwingineko, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump hakufichua ni nani aliyehusika na hujuma hiyo ya Nord Stream, lakini alihakikisha kwamba hakika haikuwa Urusi. Anasema, sitaki kuingiza nchi yetu katika matatizo, kwa hivyo sitajibu, Trump alikiambia kituo cha TV cha Fox News katika mahojiano Jumanne akijibu swali juu ya nani aliyehusika na hujuma hiyo. Lakini anasema, lakini naweza kukwambia muhusika wa hujuma hiyo hakuwa nani, Urusi. Rais huyo wa zamani alisema, walipoilaumu Urusi, unajua walisema Urusi ililipua bomba lake, Trump alisema akionyesha upuuzi wa toleo hilo. Haikuwa Urusi, alisisitiza. Kumbuka mnamo Septemba 27 Nord Stream iliripoti uharibifu usio na kifani katika nyuzi tatu za bomba lake la Nord Stream ambao ulitokea siku moja kabla. Wanasaikolojia wa Uswidi walisajili milipuko miwili mnamo Septemba 26 kwenye njia ya mabomba. Waendesha mashtaka wa Urusi walianza kuchunguza tukio hilo kama shambulio la magaidi wa kimataifa. Kwingineko, kauli zilizotolewa na Kiev na nchi za magharibi kwamba Ukraine inajiandaa kukabiliana na hali hiyo si chochote zaidi ya propaganda na kampeni ya upotoshaji. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa shirika la kiraia la We Are Together with Russia, amesema Jumatano. Anasema kuhusiana na kauli za kukera, kauli yoyote ni habari ya propaganda, kwa sababu lengo kuu la adui ni kutuchanganya kwa kutaja nyakati na tarehe mbalimbali, akisema wako tayari au hawako tayari, kila mtu anacheza mchezo wake. Kwa hiyo mimi tusingependekeza kusikiliza au kuchambua kauli zao kwa sababu ni habari zisizo na maana ambazo tunaweza kuzama tu badala ya kufanya kazi yetu, alisema kwenye Radio Rosia alipoombwa na mtangazaji huyo kuzungumzia swala hilo. Gazeti la Washington Post hapo awali liliripoti kwamba Ukraine iliamua kuachana na mashambulizi yake ambayo yalipangwa kufanyika majira ya masika kutokana na hali mbaya ya hewa na ukosefu wa risasi.
Hapo awali CNN ilisema nyaraka za siri za kijasusi za Marekani ambazo zilivujishwa kwenye mtandao zilionyesha baadhi ya maeneo dhaifu ya silaha za Ukraine na kutabiri hali itakuwa mbaya zaidi katika miezi michache ijayo. Kulingana na shirika la utangazaji, nyaraka zilizovuja pia zililazimisha Kiev kubadilisha mipango yake ya kijeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.